Nini hiki unafanya? Ina maana hautambui kama wewe ni rafiki yangu?
Chani tu alinipitia.
Kwamba na wewe umesahau kama wewe ni shemeji yako? Au vipi? Kama kumbe kipindi chote tupo pamoja unazunguka nyuma unang'ata kisogo au vipi? Kama unanichapia mchumba wangu. Unamiza mama au vipi? Lina, umeumiza sana moyo wangu. Sagalina, utalilipia hili.
Mkane. Mkane, amka tafadhali. Lakini wote mnataka wewe. Mkane. Mkane baba. Mkane. Mkane, amka basi. Amka japo tuongee kidogo tafadhali. Mkane, naomba amke. Umefanya nini sasa? Mkane. Mkane, amka tafadhali. Mkane. Mkane, umeniacha na nani? Mkane. Mkane, amka basi. Amka tuongee tafadhali. Mkane.
Sikia. Sikia. Tumbebe tukamweke kule chini. Alafu tuondoke. Tusije tukakutwa hapa.
Nakuona huko mwenyewe umetulia.
Mdogo wangu, nimetulia lakini ni kama hata sijatulia. Hivi mwanangu Mkane yuko wapi?
Wewe nawe. Yaani hapa umekaa unamfikiria Mkane. Mkane ni mtoto mdogo yule. Ila sema aliniaga anaenda kwa marafiki zake. Atarudi bana.
Kwa marafiki zake? Hivi unajua mimi Mkane sijamzoea hivi. Hebu angalia mpaka sasa hivi chakula tulichomwachia mchana hajala. Na hapatikani kwenye simu, hajarudi. Sio kawaida yake yule.
Tatizo wewe mtoto wako unamlea kama yai. Hivi chakula cha mchana asile Mkane, alafu bado awe na njaa. Itakuwa amekula kwa marafiki zake huko. Wewe umekaa tu hapa unahangaika unamwazia. Unamwazia nini mtu mzima yule? Acha mambo yako bana.
Yaani wewe unaongea tu kirahisi.
Ila dada, ngoja tufanye mpango tukamwangalia huko kwa marafiki zake. Maana ulivyokuwa na wasiwasi. Lakini na imani tutampata. Wasiwasi wako tu. Tuondoke basi.
Bora hata nimekutana na wewe mwanangu. Vipi leo umekutana na rafiki yako Mkane?
Mkane. Hapana, sijakutana naye. Vipi, kwema lakini?
Kwema, lakini sio kwema sana, maana tangu asubuhi Mkane katoka nyumbani hajaonekana, hajarudi hata kula.
Serious? Wala hajaaga anaenda wapi?
Mimi hajaniaga, lakini nilivyomuuliza odo wake akaniambia alitoka akaenda kwa marafiki zake, na ninavyojua wewe ni rafiki yake.
Ya, ni rafiki yangu, lakini kwa leo hatujakutana kabisa yani. Wala kwenye simu sijaongea naye. Labda atakuwa kwa washikaji zake wengine.
Ah, sawa.
Wewe Lina wewe.
Abe.
Mkane yuko wapi?
Kweli hata sijui.
Hujui? Wakati Mkane ameondoka nyumbani tangu asubuhi na ameniaga anakuja kwako. Wewe unaniambiaje hujui?
Kwangu kusema kuja hapana. Hapo kwenye mguu huu ulikuwa unakuja kwenu kumuulizia.
Makubwa. Yaani tumemtafuta huko kote, Mkane hayupo. Halafu wewe unaniambia kwamba hujui. Mbona unanichanganya?
Mbona sio kawaida yake? Au kapata mwanamke mwingine?
Wewe. Mkane akapate mwanamke mwingine, wakati mimi kabisa najua wewe ndo odo wangu. Haya, huyo mwanamke mwingine mwanangu amemtoa wapi? Hebu acha masiala yako. Kama unajua Mkane yuko wapi, hebu niambie.
Hapana, sijamuona Odo. Ningemuona ningekupa taarifa.
Basi sawa. Kama hujui, haina shida. Ngoja sisi tukaendelee kumtafuta. Kama tutampata sawa.
Haya sawa. Mimi nikipata taarifa nitakuja kukujulisha.
Haya sawa. Baadaye.
Haya. Mambo yashakuwa magumu. Mambo yashakuwa magumu. Mbona ghafla, kulikoni?
Sikiliza, wameshaanza kumuulizia. Nimekutana na mama yake, kaniulizia kuhusu mwanae. Umemuona Mkane? Nikamwambia sijamuona. Nimemkataa kabisa. Umeona?
Mungu wangu. Hata mimi nimekutana na mdogo wake pia, amemuulizia Mkane. Wewe umewajibu nini?
Nimemwambia sijui chochote wala sijamuona.
Hata mimi nimewajibu hivyo hivyo. Ila haya yote umeyataka wewe.
Sikiliza, Sio muda wa kulaumiana. Hapa cha kufanya wewe inabidi usionyeshe wasiwasi wowote. Uwe nomo. Kwa sababu hamna mtu yoyote aliyetuona, sawa?
Basi sawa, nimekuelewa.
Sawa? Fanya hivyo.
Basi sawa, haina shida, ngoja mimi niende tukakutwa.
Hapa si salama. Inabidi tuondoke.
Haya basi, ngoja mimi niende.
Sasa sikiliza basi. Vipi kwa baadaye nije?
Ah, ane matatizo na mambo ya kipumbavu tena.
Swali itaisha tu.
Haya basi, ngoja mimi niende basi. Sio tukakutwa hapa.
Dada, nipo huku. Kwani hujaniona? Nimekaa hapa mimi mwenzio.
Vipi mwenzetu, umemwona?
Hapana, kwa kweli sijamuona. Nimejaribu kumuulizia kwa marafiki zake wote, lakini hata hayupo.
Hata mimi nilikutana na rafiki yake Sagarino, lakini ameniambia hajamuona. Yaani nahisi kuchanganyikiwa kwa kweli.
Sasa itakuwa kaenda wapi huyu mtoto?
Lakini kumbuka nilikwambia mdogo wangu, yani mimi nimepatwa na wasiwasi sana na huyu mtoto.
Dada, huu sio wakati wa kulaumiana. Sio kusema kwamba wewe ndio una uchungu peke yako, hata mimi pia nina uchungu na yule mtoto.
Mi hapa nina wazo. Naona twende tukatoe taarifa polisi.
Polisi? Hivi unajua sheria za polisi kweli we dada? Polisi kwenda kutoa taarifa mpaka masaa 24 yapite. Yaani ingekuwa ni mgonjwa au ni mtoto, sawa, unaweza kusema kwamba unaenda polisi. Lakini ni mtu mzima kabisa yule. Huwezi kwenda polisi kabla masaa 24 bado hayajapita. Cha kukushauri tusubiri ili kesho kama hajapatikana tutaenda.
Odo, unasubiri mwanangu apatwe na tatizo, niambiwe amekufa, afu ndo niende kutoa taarifa polisi kweli?
Dada, huo uchungu uliokuwa na wewe na mimi pia ninao. Hebu tuyaache hayo kwanza. Kuna chakula nilikuwekea pale mezani. Hebu nenda kale kwanza.
Unafikiri hata iko chakula mdogo wangu kitashuka kwenye koo? Wala hata sina hamu, na kiwezi kushuka kabisa.
Inatoka wapi hiyo hamu? Hata mimi nimejitahidi sana, lakini wapi chakula kipiti. We acha tu.
Wacha tu nikapumzike ndani. Basi kesho twende tukatoe taarifa, sawa?
Sawa dada, mimi nimekuelewa, haina shida.
Hey, kijana. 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 Kijana.
Mwanangu Mkame, ulikuwa wapi? Ulipatwa na nini? Unatambua kwamba huu mguu ndo ulikuwa ni moja kwa moja hapa naenda polisi mwanangu, kukutafuta wewe. Mwanangu, unataka uniue na presha? Unataka sukari ipande mwanangu? Babangu, nieleze ulikuwa wapi mwanangu?
Mkane, jana kutwa mzima tunakutafuta wewe. Yaani mpaka tukachoka, tukaamua tulale ili leo tuamkie polisi. Hivi hapa unavyotuona tulikuwa tunaelekea polisi. Hebu niambie, ulikuwa wapi?
Ni stori ndefu mama. Huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Pasco. Ni msamaria mwema aliyeniokoa. Pasco, huyu ni mama yangu mzazi na wewe ni mama yangu mdogo. Karibu sana.
Pasco mwanangu, naomba utueleze kiliendelea nini, kinaendelea nini mpaka sasa hivi.
Mama, mimi nikutoa hofu. Maana jana katika mizunguko yangu nilikutana na kijana wako akiwa ameanguka chini. Ikabidi nimsaidie na ikabidi nimpeleke hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali alipata nafuu. Ndipo nikakaa naye nikaongea naye, akanielekeza kuwa anaishi hapa. Alitaka kuja mwenyewe ila tu nikamwambia sio vizuri aje mwenyewe. Ndio maana nikaamua kumsindikiza mpaka hapa mamangu.
Asante mwanangu, nashukuru sana. Mwanangu Mkame, karibu.
Nashukuru.
Sijali kaka.
Haya, karibu.
Asante mama.
Jamani, nimewaiteni hapa ili tuweze kuzungumza kuhusiana na kile kilichotokea. Sagalino mwanangu, nimesikitika sana. Yaani nikikumbuka siku ambayo tumekutana pale na kuuliza kuhusiana na mwanangu, unakataa kata kata, uso wako mkavu, ukidai kwamba hujui mwanangu alipo na wala hujamuona. Tena unakaza kabisa, unaniambia labda yuko kwa washikaji wengine. Nilisikitika sana Sagalino mwanangu, kweli. Sawa.
Bora ushangae wewe dada. Wewe Lina, muangalie kwanza. Mtoto macho makavu kama nini? Yaani sikutegemea kama wewe utakuwa hivyo we mtoto. Wewe siku ile sinakutana na wewe na kuuliza pia unakataa, hujamuona Mkane. Kumbe mmemtelekeza huko mwanangu. Alafu ukija hapa hodo hodo. Na unakana kabisa siku ile unaniambia kwamba Mkane labda yupo kwa mwanamke mwingine. Ah, hapana, kwa kweli mtoto huna haya wewe.
Kwa hiyo Odo, unajua mahusiano yake na huyu na ukanificha. Mbona hata hujaniambia? Na unajua fika kwamba mimi nilikuwa namkataza huyu mtoto kuhusiana na mahusiano. Mamdogo, hata aibu.
Lakini dada, mimi nilikuwa hata sijui. Nimejua juzi juzi tu mahusiano yao. Kasema labda kwa vile wameanza wadogo, itafikia wataoana.
Haya, we binti, na udogo wote huo ulionao ukawachanganya wanaume. Hivi utambui kwamba hata wewe ni mwanamke? Hichi kitu ulichokifanya, kama laiti ungelikuwa ni wewe, ni mtoto wako kafanyiwa hivyo, ungejisikiaje? Na unatambua kabisa huyu na huyu ni marafiki, ukaenda kuwachanganya kabisa. Mmenisikitisha sana. Alafu bado nyie ni wadogo. Mahusiano mbona yanawapeleka hivi? Nimechoka.
Mama, naomba mnisamehe.
Sitaki. Sitaki, sitaki. Ila ninachoweza kuzungumza, wewe, mimi sina shida na wewe na nimekusamehe. Ila sitaki ukaribu wewe na mwanangu. Na sikutaki hapa nyumbani. Inatosha sasa.
Odo, naomba uniombee msamaha kwa mama na Mkane. Sitarudia.
Odo, naomba niombe msamaha kwa mama na Mkane.
Jamani, jamani, inatosha sasa. Alichoongea mama alishakimaliza. Kwa sioni kama kuna haja kuendelea na majadiliano. Mlichokifanya sio kidogo. Mlitokea kuozea jela sasa. Lakini msamaha uliotoka ni wenyewe kutokwenda jela. Mimi nimewasamehe. Lakini sitohitaji ukaribu na wewe Sagalina wala wewe Lina. Mapenzi yote yameshaisha sasa. Fanyeni maisha yenu ndio yachagua.